نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika yamebaki masiku machache kuweza kuingia kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweza mwezi huu akisema ayyaman ma'dudat, ni siku zenye idadi maalum, ni siku ambazo Muislamu yatakiwa Muislamu aweze kutenda kheri mbalimbali na Muislamu aweze kuwa mbali na shari, awe mbali na maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika natahaddath an istiqbal Ramadan, tutaeleza namna gani atakiwa mwanadamu apokee mwezi wa Ramadhani. Ikhwata iman, hakika katika upokezi wa mwezi wa Ramadhani watu wametofautiana, watu ni makundi mbalimbali katika kupokea mwezi wa Ramadhani. Faminhum, miongoni mwa wale wanaopokea mwezi wa Ramadhani kuna wale ambao wanaopokea mwezi wa Ramadhani kwa mambo ya haramu, wakaona sasa mwezi wa Ramadhani unakaribia kuingia, sasa itakiwa nimalize machafuchafu yote, inatakiwa nimalizie maovu yote. Wakaita vunja jungu, tuvune jungu lile, tufanye maasi ya mwisho, tumalizie maasi, na wanaangana wale ambao wanaofanya maasi ya kuwa mwezi unakaribia kuingia, kuwa mwezi umeingia Ramadhani, sasa bye bye, tutakutana mpaka mwezi Ramadhani ukiisha. Faminhum ya ibadallah, na kuna miongoni mwao kati ya wale wapokea mwezi Ramadhani kwa kuandaa vyakula mbalimbali, kwa kuandaa vinywaji mbalimbali, ili Muislamu aweze kutekeleza ibada kwa utulivu. Katika wanaoandaa vyakula vile, kuna wale ambao wanaandaa vyakula vile ili mwanadamu aweze kushiba, ili mwanadamu aweze kuvimbiwa, ili mwanadamu aweze kuwa ni mzembe wa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo utakuta mwanadamu futari yake akimaliza kula chakula chake anavimbiwa, yuwatafuta mtu uko wapi aweze kuegemea, kutokana na hali ni nzito kwa vyakula alivyokula. Ibadallah, hakika maandalizi ya chakula kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani ni jambo ambalo ni muhimu kwa kila Muislamu, ni jambo ambalo sheria haijalikataza, bali Muislamu.
Angalia kaifa kana salaf ridwanullahi ta'ala alayhim, vipi walikuwaje wema waliotangulia, as-sahabatu wat-tabi'un, masahaba na matabi'in, wa man tabi'ahum biihsan, na wale waliofuata masahaba na matabi'in kwa wema, walipokeaje mwezi wa Ramadhani? Walipokeaje mwezi huo? Je, walipokea mwezi wa Ramadhani kwa kuandaa vyakula? Je, walipokea mwezi wa Ramadhani kwa mambo gani? Ni Muislamu aweze kujiuliza mambo kama haya. Ibadallah, watukufu Waislam, inna salafa ridwanullahi ta'ala alayhim, hakika wema waliotangulia, wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwazungumza ndani ya Qur'an akisema, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar, wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin, wale waliohama kutoka Makka kwenda Madina, na wale waliopokea wenzao Ansar, watu wa Madina. Allah subhanahu wa ta'ala akasema man tabi'ahum biihsan, na wale waliofuata masahaba kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, bas Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia na wao wamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, yanbaghi lana, yatakiwa sisi an nastaqbil Ramadhan, kupokea mwezi wa Ramadhan bifarahin wa sururin, kwa furaha. Muislamu apokee mwezi wa Ramadhan kwa shangwe, kwa furaha, kama walivyokuwa wema waliotangulia. Kanu yasaluna Allah fi sittati shuhurin, walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi sita. Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe katika mwezi wa Ramadhan, na mwezi wa Ramadhan kisha yad'una Allah, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa miezi sita, ili Allah subhanahu wa ta'ala akubalie matendo katika mwezi wa Ramadhan. Ikhwata al-iman, leo Waislamu wengi unaiona misikiti sasa hivi baada ya dhuhur, baada ya dhuhur na baada ya asr na baada ya asr, almasajid fadhi, misikiti iko tupu, hakuna watu katika misikiti ile. Lakini baada ya muda mchache utapata watu wamejilaza misikitini, watu wamekuwa hai kutokana na ibada ya saum. Ni wale ambao hawana mazoea ya kufunga, wakaifanya funga Ramadhani kaanna siyama binisbatihim sijn, kama vile funga kwa wao ni fungo ni jela, wamejiweka katika jela lile. Ikhwata al-iman, yanbaghi an nastaqbil Ramadhan bitawba, tupokee mwezi wa Ramadhani kwa kutubia, kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu atubie, arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watubu ila Allah, na tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili muislamu anaingia kwenye mwezi wa Ramadhani qalbuhu safiya, moyo wake ni msafi, a'maluhu safia, matendo yake ni masafi, anaingia na jarada jipya la kuweza kuingia katika matendo mema, anaingia na jarada jipya la kuweza kumkabili Allah subhanahu wa ta'ala. Nastaqbil Ramadhan, tunapokea mwezi wa Ramadhan bil azimati sadiqa, kwa azimio la kweli. Muislamu akaazimia, akaliona kwamba ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu akaona kwamba mimi ni wangapi ambao tulifunga nao Ramadhani watangulia, leo hawapo. Sal nafsak ayuha almuslim, jiulize Muislamu, ni wangapi ambao ulifunga nao Ramadhani watangulia, leo hawapo. Ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha akakutanisha Ramadhani nyingine. Au ni wangapi ambao tuko ndani ya msikiti huu huenda tusidiriki Ramadhani hiyo. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، أسمى متوم صلى الله عليه وسلم: رمضان إلى رمضان، رمضان mpaka Ramadhani nyingine. Muislamu akiwa mwaka jana alifunga Ramadhani na akawezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala Bainahun in istuniba al-kabair, ni kifutio cha madhambi ya Muislamu ikiwa Muislamu ataliepusha madhambi yaliyokuwa ni makubwa. Innaha fursa, hakika ni fursa, fursa ambayo imekuja kwenye hadithi ya Abi Huraira inda Shaykhain, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, idha jaa Ramadan, itakapokuja Ramadan, futihat abwabu aljanna, milango ya pepo hufunguliwa, wa ghuliqat abwabu an-nar, na milango ya moto hufungwa, wa sufidat ash-shayatin, na mashaitani walikuwa kishetani kufungwa na kuzuiliwa kwa watu ndani ya kheri. Qala Ibn Rajab al-Hanbali, anasema Ibn Rajab al-Hanbali, kaifa la yubasharu al-mu'min, vipi asibashiriwe mu'min, vipi asipewe bishara muislamu bifathi abwabi al-jinan, kwa kufunguliwa milango ya pepo. Wa kaifa la yubasharu al-mudhnib, na ni vipi asipewe bishara mwenye madhambi bighalqi abwabi an-niran, kwa kufungwa milango ya moto. Muislamu akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna kasumba moja, kasumba ambayo yatakiwa kwa Muislamu iache. Leo Muislamu kiingia Ramadhani, akiingia msikitini akakuta msikiti umejaa Waislamu ni wengi, na Muislamu anaweza sehemu fulani anaanza kusema sasa hawa ni Ramadhani tu, mpaka tuwe nafasi zetu. Akhi fillah, hum dhuyufu rahman laysu bidhuyufik, hawa ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa si wageni wako. Hum mawjudun fi baiti llah laysu fi baitik, wako katika nyumba ya Allah, si katika nyumba yako. Huwa Muislamu akadirikiwa Ramadhan, akafanya ibada za Ramadhan, akapata na husnul khatima, akapata na mwisho mwema, na uenda wewe taabudu Allah 60 sana takhtimu bi khatimati su, na ukamalizia na kumalizia kwa kubaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tukinge na hilo. Muislamu ukawatu wanamiminika katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, washabishani, wapeni maneno mazuri, huenda Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni sababu ya kuanguka kwao, ikawa ni sababu ya kuanguka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie, sema Muhammad, enyi waja wangu ambao mmechupa mipaka katika madhambi, kila kosa mnalo, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote kwa yule atakayetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الإمام النووي، أرسم الإمام النووي رحمه الله تعالى، اعلم أنه يستحب، tambua kuwa inapendezwa, liman tajaddada lahu ni'ma, kwa yule ambaye neema itakuwa inakariri, neema ambayo itakuwa inajiongeza, inajirudia rudia neema hiyo, dhahira, neema iliyokuwa wazi, na akaondokewa na madhara ambayo yako wazi, an yasjuda shukran lillah, asujudu kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Neema, tizama leo Muislamu umefunga miaka mingapi? Je, miaka uliyofunga umesimama qiyamu at-tarawih mara ngapi? Yaqulu sallallahu alayhi wasallam fima akhrajahu ash-shaykhan min hadith Abi Hurairah, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yote ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani hali ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kutarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, atasamehewa madhambi yote yaliyotangulia, saghair dhunub, madhambi madogo, Allah atamsamehe madhambi yale. Kam sumta, umefunga mara ngapi Muislamu? Na je, kwa Allah subhanahu wa ta'ala Zimekubaliwa somo ngapi? Ni wangapi ambao unaishi nao hawafungi kwa sababu fulani, sababu za kisheria, wamezuilika kutokufunga, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakupa neema ukafunga. يقول الله سبحانه وتعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ambaye Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-mauta wal hayata, aliumba kifo na uhai ili awajaribu ni nani ambaye matendo yake ni mazuri. Mtizame Mtume sallallahu alayhi wasallam kafunga Ramadhani ngapi, na wewe umefunga Ramadhani ngapi mpaka sasa hivi? Ikhwata al-iman, wa kana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ajwad an-nas, alikuwa mkarimu wa watu. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkarimu. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa akizidisha ukarimu wake, akizidisha kutoa kwake katika mwezi wa Ramadhan. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa anazidisha ukarimu katika mwezi wa Ramadhan min ar-rih al-mursala, kuliko upepo ulioachiliwa. Ikhwata al-iman, akhi fi al-iman, tadhakkar, kumbuka anna hunaka fuqara wa masakin, kuna mafakiri na maskini katika mwezi wa Ramadhan wakikarimu ili waweze kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, wa'lam, natambua anna faraghaka, kuwa faragha yako, chansi yako, muda ambao hauna kazi, usitumie katika mambo yaliokuwa hayana faida. Mwezi wa Ramadhan, shahru al-Quran, ni mwezi wa Quran. Shahr Ramadhan shahru dhikri wal ibada, ni mwezi wa kumtaja Allah, ni mwezi wa ibada. Tumia faragha, tumia chansi yako ukiwa uko free, tumia muda wako kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المؤمنون عباد الله، ndugu zangu katika imani, wa'lam, natambua ndugu yangu katika imani, kuna kiungo ambacho ni hatari katika mwili wa mwanadamu, ni kiungo ambacho chaweza kiungo kile kikakuharibia matendo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kiungo hicho ala wa hiya lisan, kiungo ni ulimi. Mwanadamu anaweza akafunga, akaweza kufunga mchana kutwa, akaacha chakula chake, akaacha kinywaji chake, akaacha matamanio yake, lakini ulimi ukamharibia somo yake. Walidhalika yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bih falaysa lillahi haja an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Yoyote ambaye hatoacha maneno ya kipuuzi, yoyote ambaye hatoacha maneno ya uvumi na kushuhudia maneno hayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na mwanadamu huyo na muislamu yule kuacha kinywaji chake na chakula chake. Kwa muislamu akihifadhi ulimi wake, muislamu akaweza kujitenga kutokuharibu somo yake, muislamu akajiepusha na video mbalimbali, video ambavyo ndani yake kuna alghiba, ndani yake kuna kusengenya, ndani yake kuna namima, kuna kufitinisha, ndani yake kuna alkadhib, kuna uongo na vitu mbalimbali ambavyo Uislamu umevikataza, Uislamu umevikemea ili aweze kuchunga somo yake. Ikhwata al-iman, akhraj al-Imam at-Tirmidhi min hadithi Muadh bin Jabal, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Muadh bin Jabal, faakhadha bilisanihi wa qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam Akachukua ulimi wake na akasema, akamwambia Muadh, alaika biiyaka, tahadhari na hiki kiungo. Akamwambia Nabii Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallam, ya Mtume wa Allah, hivi tutapatilizwa, tutaadhibiwa kwa yale tunayozungumza? Mtume sallallahu alayhi wasallam amtahadharisha sahaba wake Muadh ibn Jabal, amwambia tahadhari na kiungo hiki, tahadhari na ulimi huu. Amwambia Rasulullah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallam, hivi tutachukuliwa, tutaadhibiwa, tutafatizwa kwa yale tunayozungumza? Akamwambia thakilatka ummuka ya Muadh, amekuacha mama yako ya Muadh. Waarabu walipenda kutumia neno hili pale unapokuwa unashangaa katika jambo zito. Akamwambia wa hal yakubu annasu fi nnar, ya watu hawatuingia motoni, hakuna kitu ambacho kitawaingiza watu sana motoni, ala wujuhihim, kupelekwa ndani ya moto kwa nyuso zao, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa ni chumo za ndimi zao, kutokana yale waliyofanya yaliyopitia katika ndimi zao. Ikhwata al-iman, wa'lam, natambua annaka tusalli, kwamba unasali, unafunga, unafanya ibada mbalimbali. Mtume sallallahu alayhi wasallam, min hadith akhrajahu al-Imam Muslim min hadith Abi Hurairah, awauliza masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, atadruna man al-muflis, mwamjua ni nani aliyofilisika, ni nani muflis? Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wakamtaja mtu aliyofilisika kutokana kawaida inayofahamika. Almuflisu fina, aliyofilisika kwetu sisi, man la dirham lahu wala mataa, yule ambaye hana dirham, hamiliki chochote, hana ndururu, hamiliki mali yoyote, wala mataa, na wala hana vyombo vyovyote, malaki ni maskini. Asema almuflisu fina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza muflisi nani, akasema yati yawm alqiyama, ni yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama bisalatin wa zakatin wa siyamin, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama amesali, amefunga, ametoa zaka. Wa yati yawm alqiyama, anakuja siku ya kiyama waqad shatama hadha, amemtukana huyu, waqadhafa hadha, na amemsingizia huyu, wadaraba hadha, na amempiga huyu. Aanze kuchukuliwa katika matendo yake, wapewe kila mmoja haki yake kutokana na yale mambo aliyodhulumu. Matendo naisha, hana cha kuwapa. Fatukhadhu a'malu, yatachukuliwa matendo yake, yatachukuliwa madhambi ya wale, sayiatu haula, madhambi ya wale waliodhulumu kwa aina za dhulma mbalimbali apewe. Thumma yutrah fi an-nar, kisha atatupwa ndani ya moto wa jahannam. Ikhwata al-iman, kwa yule ambaye atawafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupata mwezi wa Ramadhani, kupata chansi hiyo, asichezee, asifanye michezo, asione kwamba sasa fursa hii itajirudia, huenda kwa Ramadhani ya mwisho, na huenda tuliomo msikitini humu tusidiriki Ramadhani, ikiwa kuna mtu fulani na watu kadhaa wasiweze kudiriki mwezi wa Ramadhani unaokuja. Kwa Muislamu yamebakia masiku machache, atubie kwa Allah, arudi kwa Allah, aazimie maazimie kweli katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu jawadun karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma kun lana wa la takun alayna وانصرنا ولا تنصر علينا والحمد لله.